You don't just follow me kwa sababu you like me, you love me. Please. No. Alafu mimi siko hapa kwa ajili ya kuimpress mtu anifollow just because nataka anifollow. No, mimi I want to give people a reason. The reason mimi na share content zangu ni kwa sababu ninajua kuna kundi fulani la watu ambao watakuwa wanahitaji ninachokifanya. Kama ni dada anahitaji kazi, kama ni bosi anahitaji mfanya kazi. Kwa hiyo wanahitaji huduma, sio mimi, hawanihitaji mimi, wanahitaji huduma. Then awareness kwa wanawake. Wanawake nawaambia kila siku, acha upumbavu. Unaishi duniani kama unaishi mbinguni. Unakaa na mwanaume unamtegemea kama unamtegemea Mungu, wakati neno la Mungu linasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. So wanawake na watoa kwenye upumbavu. Wewe ni msaidizi, wewe sio golikipa. Wewe you are a helper. Una cheo kikubwa kama cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Kutufundisha na kutukumbusha. Wewe unatakiwa kwa mwanaume wako uwe msaidizi, usio golikipa. Kwa hiyo hiyo mindset ya kujengewa kama magolikipa, mategemezi, watu ambao wanategemea mafanikio yani yako kwa wanaume. Unaona kabisa kwamba mimi nikiolewa na mwanaume au nikipata mwanaume ndio nimepata unafuu wa maisha. Hayo mawazo ndio yamewaweka wanawake kwenye umaskini. So you are following me because unajua kuna mindset ambayo Joyce Kiria anayo inaweza kunisaidia mimi niweze kupiga hatua, niweze kujitambua, niweze kujua namna gani naparangana na maisha yangu, hata kama siendi kuchukua dada kwake wala mimi sihitaji ajira kwake, but at some point huyu dada kwa kazi anayofanya ya kusaidia wanawake waweze kuishi better life, maisha yao wayaboreshe na wasibaki kwenye unyanyasaji na ukandamizaji. You know what I'm saying? Ndio hivyo. Kwa hiyo usiniambie sijui nimekufollow kwa sababu ya kucha ni fupi. No, no, you are not following me because of my kucha. No one is following me kwa sababu ya kucha. Wala hakuna aliye ni unfollow kwa sababu ya kucha. Ni kwa sababu of course sihudumii dunia nzima. Kwa hiyo either wewe sio katika hao wanawake ambao ni kundi ambalo wanahitaji service yangu, kwamba wajitambue, waishi maisha yao to the fullest, waishi maisha yao ambao wanayapenda. Maybe you're not you, then una sababu ya kunifuata. Lakini labda sio mwanamke ambaye unasema mimi nahitaji pa kuanzia maisha kwa Joyce Kiria kuna ajira. Maybe that is not you. Au wewe huna familia ya kusema you know what, nahitaji hawa dada ambao Joyce Kiria anawatrain, mbona anawaelekeza vizuri sana. Maybe that's not you. So it's okay kutokunifollow, it's okay. Lakini watu ambao wananifuatilia, mimi napata wateja wengi sana kutoka humu kwenye mtandao jamani. Wadada wote wanakuja kutokea humu, mabosi wanakuja kutokea humu. So please tusidanganyane. Na wewe kama huna mtu anayekufuata ni kwa sababu huna kitu unachokifanya ambacho kinawasaidia watu kuboresha maisha yao. Yaani huna. So think, siku utakayoweza kufikiria kufanya kitu ambacho kinaboresha maisha ya watu wengine, they will come, wawe wanakupenda wakupendi. Huyo huyo mtu anayesema na kwa follow na kufanyaje, I'm telling you, yani at some point watu wote wanaochukua wadada kwangu wala wanipendi, lakini just because nina kitu ambacho wanahitaji, they have to come, watakuja tu, watakuja. Kuna wadada nao hivyo hivyo, wakiniangalia na kucha zangu watasema simpendi, lakini atakuja. So uji kwa sababu unanipenda, unakuja kwa sababu unajipenda. Na ndio maana Yesu alituambia, alisema hivi, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Maana yake ni kwamba kwanza alitupa amri ya kumpenda Mungu, that is number one, na amri ya tatu bila kuisema ni ya tatu, akasema mpende. Yeye aliiweka kama ya pili, lakini kimsingi ni amri ya tatu. Nambari moja, mpende Mungu wako. Akasema ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe sasa ya kwanza unampenda Mungu, namba mbili wewe ndio unajipenda. Na ndio maana kuna wengine wanajipenda wao kuliko Mungu, ndio maana wako tayari kwa kujiabuse, kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa sababu wamejipenda zaidi kuliko wanavyompenda Mungu. Mtu anayempenda Mungu hawezi let's say kujiuza kwa sababu anajua Mungu hapendi. Kwa hiyo ataacha kufanya kwa sababu anampenda Mungu kwanza. Yaani ishara ya matendo yako kwamba unampenda Mungu, hautafanya matendo ambayo unajua yanamchukiza Mungu. Sema uongo, tapeli, wizi, uasherati, yani vitu vya hivyo, kusengenya sengenya watu, kutukana watu. Hapa watu wanakuja kutukana tukana tu ovyo ovyo. Kama unampenda Mungu, hivyo vitu huwezi kufanya. Okay? Lakini sasa namba mbili, you love yourself. That's why you are here. Popote pale, mtu yoyote unachofuatilia chochote, unaenda shule because you love yourself.
Uendi shule kwa sababu unawapenda wale walimu au ile shule unataka uende ukawalipe hela nyingi, au mabosi wanakuja hapa wananilipa so much money, so much money wananilipa. Why? They love themselves. Wanajipenda wenyewe kwa sababu wanajua watapata security, watapata wadada ambao wametrainiwa vizuri, kwa sababu mimi I'm really trying to make sure hawa wadada hapa wananyooka. Ndio maana waga wakizingua na mimi nawazingua, tunazinguana kwa sababu I want to build my brand, kwamba mimi ni mtu ambaye ninasimamia ninachokisema. Nimesema hapa wadada lazima wawe na maadili chanya, wawe wa kweli, waaminifu, waadilifu. Mtu akizingua na mzingua, kwa sababu hicho kitu tumeshakisema, tumekitangaza, tumeweka kwenye mkataba. So guys, you love yourself more than you love me. You are not following me, unifuatilii kwa sababu unanipenda. No, please. Na mimi kwa sababu najua hivyo, nakuja hapa na manondo, nakuja hapa na manondo, nakuja hapa na manondo, kwa sababu najua unajipenda, na hizo nondo ninazokupa zitakusaidia, zitakusaidia. Wanawake wengi umeacha kukatiliwa siku hizi, umeacha ujinga ujinga wa kupitia vipigo vya wanaume. Yeah. Mmeona kabisa kwamba hakuna kaburi la single mother. Kwa hiyo pote ya mbali unakuta unakaa na mwanaume alijielewi, alijitambui na kuabuse, tupa huko. Kwa hiyo wanawake mmejielewa, mmejitambua. Why? Kwa sababu nimewapa hizo awareness kwa muda mrefu ambao nilikuwa naona wanawake wanauliwa kindezi ndezi, kizembezembe kwenye ndoa. Upumbavu gani huo? Nakaa na binadamu wenzio anakuua ili iweje? Wakati Mungu amekupa maisha uje uishi duniani, alafu unaenda unakaa na mtu anakuua. Why? Eti sina pa kwenda. Nani kasema una pa kwenda? Ujinga tu. Haya. Message sent. Mi nakupenda ise, haipiti siku sijachungulia akaunti yako, maneno yako yanibadilisha sana. You see? That's what I'm saying. Pudensiana, bora umekuwa mkweli. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli kwamba mimi na mimi siongei mambo kwa ajili yangu. No, najua nikiongea mambo yakikubariki wewe, wewe utanifikiria mimi. Ndio maana mtu anayekuja kuchukua dada kwangu ni vile yani nikiongea, wewe ukinikuta ninavyoongea na wale wadada nyinyi. Hey. Yaani bosi lazima aseme huyu dada, yani huyu dada, hawa wadada wakienda kufanya kama Kiria anavyowaelekeza, watakuwa ni mabonge ya wadada. Ndio maana sasa hivi nimewaletea na shule kabisa. Yaani sasa hivi nimewaletea na mtaala kabisa, kwa sababu na wadada najua wanataka hela. Nimewaambia hivi, huu mtaala ukiufuata, kwa sababu mimi najua shida za mabosi. Kwa hiyo mimi nakufundisha kitu gani uende ukamfanyie bosi wako. Mpaka nimefika mpaka kule uvunguni kule, kwamba nyinyi wadada, mbona wanaume mnawanyenyekea sana? Kwa nini mnashindwa kwenda kuwanyenyekea mabosi wenu? Why? Acheni ujinga, kwa sababu najua wanataka hela, na mbinu za kupata hizo hela kwa mabosi wao ni kufanya kazi kwa bidii, kwa unyenyekevu mkubwa. Kama mbona wanasiasa wanatuonyesha tu vizuri, wanasiasa unaona kwa unyenyekevu mkubwa, labda kitumbua chake kikiingia mchanga ndo anajifanya anageuka. Lakini wanasiasa wakiwa wako karibu na viongozi wao, utawapenda wanyenyekevu, hata kama anaigiza, lakini ni anaonyesha unyenyekevu uliopitiliza. So hivyo ndo wadada wa kazi nawafundisha waende wakaishi na mabosi wao, tena mabosi wao wale wa kike. Ukinikuta navyowaambia wasiende wakabanabana vikalio vyao kule, wakavaa viskin tight, wakavaa sijui vinini vile vi crop top vinini. Hapana, kwa sababu kimsingi dada wa kazi bosi wake mkubwa kwa nyumba ambayo ina mme na mke, bosi namba moja ni mama, nambari moja ni mama. Kwa hiyo nawafundisha mbinu za kwenda kuishi na wale wa mama, sio kwa mashindano. Wewe unaenda kushindana na nani sasa? Wewe umeenda pale kutafuta kazi, alafu umemkuta mama mwenye mjengo, mama mwenyewe, malkia mwenyewe yuko pale. Yule ndio unatakiwa bosi wako umnyenyekee. Vaa kiheshima, usionyeshe hata kidogo unajibanabana ili nini mume wake akuangalia. Akishakuangalia inakuwaje? So mafundisho kama hayo nawaambia wadada hapa, nawajaza. Naambia nenda pale, usipovaa hayo manguo ya kubanabana mwaka mmoja, mkataba wetu ni mwaka mmoja. Mwaka mmoja usipobanabana hayo makalio yako, kwani itakuwaje? Tena labda yanaweza yakaongezeka zaidi, maana mnayabana mpaka labda yanapungua. Kwa hiyo nawafundisha vitu vingi, yani nawafundisha why, kwa sababu yeye anataka hela, Tena anataka hela nyingi. Utakuta hapa wanauliza kwani Dajoy hiyo kazi hiyo professional dada nini? Anachotaka ni 500,000, sio kwamba ana shida ya professional, anataka 500,000. Lakini walio wengi bado hawajapikwa, yani hawana training za kuweza kupata hiyo mishahara. Lakini hizo training zinawezekana. Kwa hiyo mimi na watreni wa dada kwa ajili ya interest zao. Wewe unataka hela nyingi, ili upate hela nyingi namwambia pita hivi, fanya hivi, fanya hivi, hela unapata. Ukienda kwa bosi wako, kaa naye hivi, kaa naye. Mbona content zangu naongea, ila tu hapa kwenye TikTok wajinga ni wengi, hawafundishiki, ni jeuri. Ndio maana mimi power yangu ni wale wanaokuja hapa hapa kwenye Wadada Center. Wale mimi nina power nao kwa sababu wameshakuja chini ya himaya yetu, watafata utaratibu wetu. Lakini haya mengine yaliyoko huko haya ni kama wanaita kunguru wafugiki. Haya ni makunguru haya. Ya naongea shiti. Mabosi wana roho mbaya, mabosi. Hawajui kama yani vile ndio, yani pale ndio wanachoma hela. Yani kama ni dada wa kazi unaongea vile, yani wewe unaunguza hela, yani ni hela unatupa. Yani wewe si unaelewa. Lakini kama wadada wajanja wakinisikiliza wakafanyia kazi, na najua wapo wengi tu, wengi tu wanachukua madini yangu wanayaimplement na wanaona matokeo. Yani hata kama bosi wako hata kuongeza mshahara, lakini moyoni mwake anajua unafanya vitu vya tofauti, na hivyo ndivyo wanavyovitaka. Sasa wale ambao wako chini ya taasisi kama za kwetu wanakuwa wana uhakika wa kupandishiwa mishahara kama mnavyoona mishahara yetu, yani tunaangalia dada amefanya juhudi zake na yeye anapanda salary. Kwa nini? Faida yenu sio faida yetu sisi, ni faida yako. Kwa hiyo hayo mengine yote nafikiri kwa bosi ambaye anasikiliza sasa atakuwa amejiongeza kwamba wai wadada wetu wana possibility ya kufanya vizuri, na wengi wanafanya vizuri, ni wachache wanajitoaga fahamu na tunaondoa kwenye mradi, lakini kuna wengine wanakuwa wanafanya, unajua by default mtu alishakuwa na mitabia ya ajabu ajabu. Kwa hiyo akienda kazini kikinuka, tukija hapa tunamkalisha pale, kama mnavyoonaga content zangu za moto, namwambia hapa dada umekosea, utakiwa ufanye hivi. Kwa nini bosi wako toka asubuhi ametoka mpaka anarudi jioni, bafuni kumemwaga sijui manini, sijui hujafanya usafi, ulikuwa unafanya nini? Wai unaanza kuzoeana na watu wanakuja kukuomba sijui chakula nini? Hizo ni tabia gani? Kwa hiyo tunamkalisha pale kitimoto, ya tunamnyoosha vizuri, anarudi kazini, tunampa chance. Tukimpa chance anaenda kufanya vizuri sana sana. Yaani wadada wengi tulioongea nao ofisini wamerudi kazini na wanafanya vizuri wonders. Na ni kwa faida yao anyway, kwa faida yao. Na wengi sana tumewapromote, walikuwa na mishahara hii midogo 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 midogo, sasa hivi wako vizuri. Ya, kuna waliotoka 100,000 wameenda 150,000, wengine wameenda 200,000, kuna wengine wameenda 300,000, kuna 300,000 wameenda 500,000, you know, hivyo. Why? Nawafanyia wanachotaka wao. Ndio maana ni rahisi wao kusubmit kwetu na kusikiliza taratibu zetu. Why? Kwa sababu na sisi tunachofanya ni kuhakikishia wao wanapata kile wanachokitafuta. Wanataka hela, tunawapa mbinu za kupata hela. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya wadada wanaokuja kwetu. Kwanza tunahakikisha tunawapa kazi ambazo wanapata maslahi tofauti na huko nje. Wakiangalia huko nje wanaona kuna utofauti mkubwa sana na hapa kwetu. Kwa hiyo wana prefer kuja. Ya. Kwa upande wa mabosi halikadhalika tunahakikisha huyu dada akifika pale anaenda kumpa bosi wake peace of mind. Kwa upande wa mabosi wa kike wale ambao wako na waume zao, tunahakikisha wadada hawaendi kufanya competition. Competition za kuvaa vimini, vinguo vya kubanabana, mashedo wamekoleza midomo utafikiri wamekata kuku kwa mdomo. Tunawaambia sasa hivi mko kazini. Mpo kazini, mikorogo mikorogo, mnahudumia watu, nyie ndio mnawapikia chakula, mna watoto wadogo mnawahudumia. Mikorogo ya nini? Weka mkorogo wako chini, baadaye utaenda kunywa kabisa. Uwe sijui uwe kama nani. Lakini nao weka chini, yani sasa hivi paka mafuta yako ya kawaida, lotion ya kawaida, okay? Paka deodorant yako, usinukenuke makwapa, majasho, lakini vaa nguo za kukustiri, nguo za heshima.
Sio madera ya kuburuza manini, nguo tu za heshima ambazo unaweza ukanyanyua mikono kwa sababu kazi zako, mara usafi, mara umefanyaje, umeinama, ndio, lakini nguo ya heshima.
Sio vinguo vinabana, ukinyoosha hivi kitovu kiko nje, ukifanya hivi mara ukiinama tena makalio yako nje. Kwa hiyo hayo wadada wetu hapa bwana. Hiyo mada, yani hiyo mada ni ndio mada inayoongoza ya wadada kukaa katika mionekano ya kikazi ili waende wakawape peace of mind mabosi wao, especially wa kike. Especially wa kike. Maana hayo tumeyafanyia kazi baada ya kuwa wadada tunaowapeleka kazini, mabosi wa kike wanatupigia simu. Jamani, sasa mmenitumia huyu ni dada, mmenitumia mke mwenzangu. Mmenitumia dada gani jamani? Dada kama anashindana na mimi. Dada nikivaa hivi na yeye anavaa hivi. Dada anajibana, dada anakiona mume wangu ndio anamkimbilia jamani. Sasa tunakazia kweli kwamba we dada, bosi wako ni mama. Kaa mbali na mume wa mtu. Sio kwamba usimhudumie, mhudumie, lakini mazoea kupita kiasi no. No. Kwa sasa hivi tumeweka sana jicho letu hapo kwa sababu tumegundua kwamba wanawake wengi hiyo ni stress, wanapata stress sana na wadada ambao wanakuwa hawajapata miongozo. Kwa hiyo akienda tu kaona bosi wake anaenda anakuta bosi wake anapiga piga vinguo vyake vya hapa na pale vya kumtega mume wake, na yeye tena anaona, yani anaiga. Kumbe na mimi naweza kuvaa kimini kama bosi wangu, au naweza kuvaa hivi kama. Na sasa hivi tumewaletea ma uniform hayo. Kwa hiyo mabosi wetu wale ambao watakuwa wanachukua wadada kwetu, tunawaambia kabisa piga uniform. Uniform akae humo. Kwa hiyo jamani, hizo zote mmeona sijajiongelea hata kitu kimoja. Sasa kwa nini usije? Why? Kwa nini usije? Kwa nini usije kwenye huduma kama hii ambayo inakuwazia wewe namna gani tutakuweka kwenye, yani tutakupa peace of mind kama ni bosi. Na wewe dada, namna gani tutakusaidia utengeneze hela za kutosha? Why usije? Utakuja, kwa sababu hiyo ni kanuni ya kimungu. Hiyo ndio kanuni ya Yesu alisema, mkitaka kuwa wakubwa mwatumikie watu. Kwa hiyo unawatumikiaje watu? Unawaza nini kinawasumbua watu? Wanasumbuliwa na nini? Yani nini kinachowasumbua? Kwa hiyo katika area yako, of course mimi issue kubwa kabisa kwa wanawake ni kwanza issue ya utegemezi. Utegemezi na kutokuwa na ile identity yetu ile ya usaidizi. Yaani sisi bado mindset yetu ya usaidizi ni utegemezi. Unakimbilia kwenda kufua maboksa na kufuafua na kupika. Usaidizi unakuwa kama Mama Samia, unakuwa mwanamke ambaye una tija, au niseme yule mwanamke wa Mithali ya 31 mwenye tija. Unaona mashamba unanunua, ni mjasiriamali, ni mpambanaji, una wasaidizi ambao wanakusaidia majukumu madogo madogo, lakini wewe uko kwenye shughuli za kiuchumi. Hiyo ndio mindset ambayo mimi nawajengea wanawake. Na mwanamke ukiweza kufika kwenye hiyo, yani ukiwa na hiyo mindset, I'm telling you, heshima inakuja. Watu wako wote wanaokuzunguka, mumeo, mawifi, wakwe, mashemeji, wanakuheshimu. Huombi heshima. Lakini umeenda kama mzigo, umeenda kama furushi la mzigo kwa mume, wewe na ukoo wako wote, utateseka. Utateseka. Kwa hiyo that is my big agenda. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi nataka kukumbukwa nacho, kwamba nimeweza kuwatoa wanawake kwenye mitazamo ya mfumo dume, mitazamo ya ukandamizaji. Sasa program ambazo zinabeba, zinasapoti hilo wazo au hiyo agenda ndio kama hizi za ajira, kwamba sasa unafanyaje ili utoke kwenye hiyo mitazamo. Anzia mahali, nenda kafanye kazi. Na kazi sio, nani alileta mfumo wa ukimaliza chuo kikuu unaenda kuajiriwa juu huko? Mimi mbona Biblia inasema ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ndogo tu, kwamba kila kitu kinaanza chini. Mbona tunaelekezwa namna ambavyo process ya mafanikio inaendana na mkulima ambaye anaanza kuandaa shamba, analima, anapanda, anasubiri. Kwa hiyo hizo kanuni kama tukizifata, Utakuja kugundua kanuni za mkoloni hizi ni kanuni za kutufanya sasa hivi ndio watu wanakaa mtaani wanalalamika, kulalamikia serikali nini, kwa sababu ya kufata makanuni ya wakoloni, makanuni ya dunia hii. Lakini tukirudi kwenye kanuni za ufalme wa Mungu, maisha ni mepesi sana. Kwanza tukaambiwa tuombe mkate wa kila siku tu. Yaani hiyo ndio sala kubwa tuliyofundishwa. Omba mkate wa kila siku, ukiamka mshukuru Mungu.